Haleluya, watu wa Mungu popote mnapoendelea kunitazama katika chaneli yangu ya Amoni TV. Kuna baadhi ya mambo mimi huwa najiuliza sana sana, si kidogo, kwa sababu duniani hapa hatupaswi tuishi kiholela. Tunapaswa kuishi kwa mpangilio mzuri sana, au tunapaswa kuishi kwa kusudi ambalo Mungu alitufanya tuweko duniani. Kuna mambo wanajiuliza sana sana, si kidogo, lakini hasa kitu kilichonifanya hasa nije tena kwa wakati huu au kwa nafasi hii niliyopewa ni kuhusiana na wokovu. Yaani kuna baadhi ya watu wanasema mimi nataka niokoke nipate mchumba kanisani, nataka niokoke nipate mme, nipate mke, au niokoke nipate mafanikio fulani ya vitu vya mwili, au niokoke nijenge jumba la kifahari. Ila mimi nataka tu nikujibu kwa hayo maswali unayojiuliza. Kama wokovu wa kweli ni kupata magari, ni kupata wachumba, ni kupata mke, au ni kupata vitu vya maisha haya ya ulimwengu, mimi nadhani wokovu ni wokovu dhaifu sana, ni wokovu wa hovyo. Yaani ni wokovu ambao hauelezeki, ni wokovu wa staili gani? Wengi mnaenda makanisani, aidha muombewe mpate mke, mpate vitu vya maisha haya. Mimi nadhani huo ni wokovu dhaifu sana, wokovu wa hovyo, wokovu wa hovyo. Kanisani tunakwenda tupate vitu vilivyo vya ziada, yaani tupate kitu cha muhimu kuliko mke, kuliko watoto, kuliko majumba ya kifahari. Yaani kuna kitu ambacho Mungu alitaka tufanye cha ziada, kwa sababu kama wokovu nilikuwa na vitu hivyo, mbona wako watu huko Marekani wanao hivyo hivyo vitu? Wako watu katika nchi zilizoendelea huko wanavyo hivyo vitu, kama ndege wanazo, meli wanazo. Kwa hiyo sisi wanadamu hatujapungukiwa na vitu hivyo. Tumepungukiwa na kitu cha muhimu sana, cha muhimu sana ambacho ni utu katika mtu. Utu. Utu ndicho kitu ambacho kilimfanya Yesu ashuke duniani, aje alete utu, aje alete ubinadamu, aje alete haki. Lakini ingekuwa tunaokoka ili tupate vitu hivyo, mimi nadhani wokovu ni wokovu dhaifu sana, mtu wa Mungu. Kama ni magari, ni pesa, ni afadhali tukatafute pesa, sababu kanisani hatufuati pesa, kanisani hatufuati magari, kanisani hatufuati nyumba, kanisani tunapata utu, haki. Hivyo ndio vitu vilifanya hata Mungu mwenyewe au Yesu aje ashuke alete utu wa mtu wa kweli kabisa au binadamu. Lakini kama tunaenda kuombewa makanisani, kwenye makanisa makubwa, ili tupate magari, ili tupate sijui vitu vingi tu vya duniani, mimi nadhani huo ni wokovu dhaifu sana, wokovu dhaifu ambao hata mimi mwenyewe sio ni sababu hata kuendelea nao. Mimi naendelea na wokovu ili nipate kitu kilichokuwa cha muhimu, hasa utu wa mtu. Utu wa mtu ndio cha muhimu, kumheshimu mtu, kumjali mtu. Mtu wa Mungu, mimi nikusii, wokovu sio kuwa na magari bwana. Tunauzalisha wokovu. Wokovu sio kuwa na nyumba. Wokovu sio na mke mnene. Hivyo vitu wanavyo hata wavuta sigara huko Marekani. Wanavyo watu wa kawaida tu, mabamedi, kuna waimbaji wakubwa wa muziki wanavyo hivyo vitu. Tunatafuta kitu cha thamani kuliko hivyo vitu ambavyo mnahangaika navyo kuombewa makanisani. Neema Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Tutaendelea kuwasiliana tena kwa namna nyingine, kwa namna mbali mbali. Wokovu ni zaidi ya magari. Wokovu ni zaidi ya biashara. Wokovu ni zaidi ya chochote unachokiona kwenye maisha haya. Amen.